A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun.
Yapita takribani mwaka mmoja sasa tangu tuitembelee familia ya watoto 9, ambapo watano kati yao wana changamoto ya kutoona licha ya baadhi yao kupatiwa matibabu, lakini bado hayakusaidia chochote. Badala yake imekuwa ni shida juu ya shida. Kama mmoja wanafamilia hii, KTV TZ Online, tarehe 24 Februari 2020 tumefika Mgeni Haji na kukutana na familia ya watoto hao, ambapo katika mazungumzo tuliyoyafanya tumebaini kuwa bado kuna changamoto kadhaa zilizo nje ya uwezo wao na zinaendelea kuwakabili watoto hao. Licha ya kuwa na changamoto ya kutoona, watoto hawa huwa wanastaajabisha watu mbali mbali kwa kipaji walichojaliwa na Muumba cha utungaji na uwasilishaji wa tenzi katika shughuli tofauti tofauti. Watoto hawa wanakumbwa na changamoto mbalimbali katika harakati zao za kutafuta elimu dunia pamoja na elimu ya dini, changamoto ambazo zinakwamisha maendeleo ya skuli pamoja na madrasa kwa ujumla kutokana na kutokuwa kama watoto wengine wenye uwezo wa kuona.
Sasa hivi form 4 wanafunzi wanakuwa nini? Yani wanafunzi wako katika notes nyingi na mambo mengi, kwa maana hiyo unakutia notes tunakuwa hatuna mpaka ule mwalimu awe ye mwenyewe atenge muda apate atutajie notes, hatuwezi tukaandika darasani, hiyo inakuwa sio sana. Pale tuna mfumo mzuri, alikuweko mwalimu mmoja katuendeleza, hivi juzi kaletwa mwalimu mwingine wa pili. Tunao walimu wawili ambao wanatusaidia mpaka sasa, tunashukuru. Nikiwa notes sina, ndo hivyo ndo nilivyoanza form 1, nilivyoanza form 2, form 3, halikadhalika form 4, ndo hivyo hivyo ninapata notes chache, na ikishamaliza inavyoniathiri ni kwamba naweza nikaletewa mtihani na nikawa siwezi kujibu kutokana na notes ndo sina. Changamoto ipo pale ambapo kuna baadhi ya madereva wanakuwa wanakataa kutuchukua, lakini baadhi yao wanasimama wenyewe, wala hata kusimamishwa, wanatuchukua na wanatupeleka na tunafika salama.
Jambo ambalo wengi huwa hatujiulizi ni kwamba hali ya madrasa hasa kwa upande wa usomaji kwa walemavu wa kuona ukoje. Jambo hili lilinipa kigugumizi ni pale waliponieleza kuwa huwa wanaenda madrasa, nikajiuliza wanasomaje, hali ya kuwa hawana juzuu au mansafu zenye uwezo au muundo wa nukta nundu. Maimuna Idi Riziki anatueleza ni jinsi gani wanaweza kuhifadhi haya zote zilizopo katika juzuu au mansaf.
Sisi katika madrasa hatujapatiwa hizo nukta nundu, na hiyo ndo changamoto kubwa, kwa sababu kama ndo tunaenda zetu chuoni, kwa maana hiyo tunamsikiliza mwalimu, kisha inabidi tuhifadhi, tukisahau inabidi tena tuwe tunafanya ile kurejea rejea, yani kudurusu. Kama si hivyo ndo tunasahau kabisa, au watupatie tu rekoda ziwe za chuoni maalum. Maombi yangu ni kwamba watu watengeze hiyo misahafu kama ipo kidogo, kwa sababu tushasikia kuwa ipo, lakini watengeze iwe mingi, watuletee na sie vyuoni, na pia watoe walimu waje tufundisha hizo hati za Kiarabu, kwa sababu hatusomi Kiarabu na ni somo ambalo mwanzo tulikuwa tunalipenda sana msingi. Kufika sekondari tukaambiwa kwamba ni somo ambalo hatuwezi tukasoma kwa sababu hakuna wataalamu wa Kiarabu, lakini hizo hati zipo.
Mama mzazi wa watoto hawa anatueleza kuwa matibabu kwa baadhi yao yalifanyika, ambapo baada ya mtoto mkubwa kufanyiwa operation hali ikazidi kuwa mbaya zaidi, kitendo ambacho mama huyo kimemfanya achukie upasuaji wowote ule kwa watoto wake.
Mtoto wangu wa kwanza nimezaa akiwa yuko sawa. Nikazaa mtoto wangu wa pili ambaye anaitwa Omar, yeye nikamzaa na matatizo ya uoni. Nikampeleka hospitali ya Mnazi Mmoja, akachekiwa, nikaambiwa ana matatizo ya kensa.
Kwa hiyo tukatoka, wakanisafirisha, wakanipeleka Muhimbili, wakanambia niende kule kwa uchunguzi zaidi. Kufika kule wakanambia tatizo lake ni kensa na anatakiwa atolewe macho yote mawili. Kwa hiyo tena pale ikabidi nitie saini, lakini sikukubaliana na hilo. Kwa hiyo mimi nikawaambia kutokana na hali, mimi huku nimekuja peke yangu na huyu mtoto mimi na wenzangu sio wa peke yangu. Kwa vile itabidi nirudi nikawajulishe hilo swala, wakikubaliana nalo kama hiyo ndo tiba muafaka itakuwa hivyo, la si hivyo mimi siwezi kutia saini. Kwa hiyo nikarudi hapa tulipokuja naye, lakini wakati tuko kule alikuwa tulikaa muda wa mwezi mmoja. Mwezi mmoja ule wote alikuwa akitiwa dawa asubuhi, mchana, jioni, na wakati ule alikuwa yale macho hayamuumi. Tatizo ni kwamba haoni tu. Lakini tumefika hapa kutokana na zile dawa akapata athari, ikafanyika kama lilotoka mizizi mizizi fulani lile moja. Kwa hiyo lilipofika hapa wakasema basi itabidi litolewe kwa hapa hapa, lakini wakanambia itabidi litolewe, likishatolewa likachunguzwe, alafu na sie tutarudishwa Ocean Road kwa kuchomwa mionzi, kwa sababu akanambia kensa kidonda chake hakiwezi kupona ila kwa kuchomwa mionzi. Akatolewa, akafanywa operation, akatolewa lile jicho moja ambalo lilokushaathirika. Walipokusha kumtoa baada ya wiki moja wakaniruhusu kupita wakaguzi asubuhi, wakaniambia mama, tayari umeruhusiwa urudi nyumbani. Nikawauliza vipi nimeruhusiwa na wakati mtoto mliniambia baada ya kushakutolewa tutarudishwa Ocean Road kwenda kuchomwa mionzi, mbona sasa hivi hajachomwa hiyo mionzi inakuwaje? Na mliambia kidonda chake hakitopona mpaka kwa kuchomwa. Wakanambia mama, hakuna tatizo, wewe nenda, ikitokezea matatizo zaidi tutakufuata nyumbani. Kwa vile mimi nikarudi nikakaa na mtoto yule toka siku hizo, hali kutokezea tatizo jingine kwa kweli. Sasa na wao hawakunifuata tena, ila nikaja nikajaliwa nikapata mtoto mwingine wa tatu ambaye yuko sawa, nikapata wa nne yuko sawa, nikarudi nikapata tena mtoto wa tano yuko sawa, nikaja nikapata huyu Maimuna na yeye akaja vile vile kama yule wa mwanzo, akawa naye haoni. Nikarudi nikaenda tena kule hospitali, walipofika wakanambia tatizo ni lile lile kwamba naye ana kensa. Nikawaambia hakuna tiba nyingine mbadala, maana mnaniambia kwamba lazima kensa macho atolewe. Yule wa mwanzo mliniambia hivyo na jicho likatolewa, hatukuona mafanikio yoyote. Kwa hiyo wakanambia tu niwe nao, ikitokezea labda wana matatizo tu niwapeleke hospitali, au hata kama nifanye kama ni nyumbani, yani nikae baada ya muda fulani niwe nawapeleka wanachekiwa na tunarudi. Ndio hivyo tulivyoishia. Baadaye hapo tena, baadaye Swaiba nikaja nikampata Ibrahim, yeye yuko sawa, anasoma darasa la 6. Halafu nikaja nikapata Abdillahi wa mwisho, naye vile vile ana tatizo hilo la uoni, lakini naye vile vile yuko sawa tena, hata yeye hata uko hospitali tena sikumpeleka kwa kweli, kwa sababu nikaona hakuna jipya, kwa sababu nikaenda kesi naambiwa ndio ile ile, lakini na tiba hakuna. Kwa hiyo sikumpeleka tena, naye ndo anaendelea hivyo hivyo, lakini wote wako vizuri, ila Omar tu yeye amepata mtihani kwa sababu akakaa baada ya muda fulani tena nahisi kama labda alipata na mtingisiko wa ubongo, kwa sababu sasa hivi anapata mpaka zile homa, halafu tena amekaa baada ya muda fulani tena amekuwa haongei, yani tena imekuwa ndo yeye ndo mtihani, naye imekuwa ndo mwenye matatizo zaidi kuliko ni hata wale wenzio. Yani yeye mkubwa, lakini amekuwa ndo mdogo kwa wale wenzio, kwa sababu yeye ndo wa kuhudumiwa kila kitu.
Ni watoto wenye jitihada, dhamira pamoja na nia ya kusoma, huku wakihitaji msaada mkubwa wa vifaa vya kujifunzia skuli pamoja na madrasa kama vile voice recorder, juzuu zenye muundo wa nukta nundu, usafiri rahisi kutokana na hali yao na kadhalika. Idi Riziki Musa, yeye ni baba wa watoto hawa, anatueleza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo au wanazozipitia hasa katika swala la usafiri wa kwenda shuleni na kurudi nyumbani kila siku, kwani ni watoto wenye jitihada kubwa ya kusoma.
Matatizo hasa au changamoto hasa ambao kuhusu habari ya kusoma, kuhusu kupata elimu, hasa ambao tem zile ambao wanataka kwenda shule, kidogo inakuwa kikwazo kikubwa, kwa sababu wanaweza kutoka mapema, lakini hatimaye yake skuli wakafika saa 6, saa 4, saa 3. Unaweza kupita gari 4, 5 bila kusimama. Kwa hivyo utakuta wao hata wakatoka mapema, lakini wanaweza kusimama barabarani kwa muda mkubwa zaidi. Hicho ndio kikwazo hasa. Na alafu jengine Sehemu kwa upande wa madrasa vile vile inapata changamoto nyingi, kwa sababu utakuta mtu kachukua mazigo yake ya makozi au mazigo ya makuni kaweka kwenye zile barabara ambao ndogo zinapaswa kupita watu kwa wendao kwa miguu. Lakini utakuta mtu kaweka magunia makumbi au makozi. Sasa utakuta yule huku gari kama kipindi hichi cha hapa karibuni ilikuwa njia ya barabara hii huku imefungwa kwa muda mrefu. Sasa utakuta magari mengi kila ukakaa magari tu magari. Sasa utakuta mtu kasimama, anafika wakati anasimama na lile zigo lilokuwa mbele yake. Huku gari zinapita, huku kuna msingi na magugu, na ile zigo liko katikati au mazigo unakuta chungu nzima yapo katikati. Inakuwa kikwazo kikubwa sana. Bado watu hawajaelimika kutokana na zile njia za wendao watu kwa miguu, bado hawajazifahamu umuhimu wake. Alafu unakuta kama huko anakokwenda bondeni huko sehemu ya wapi chuoni, kuna sehemu moja inakaa maji mengi na yale maji hayakwepeki, lazima uingie katikati ya lile maji yenyewe. Sasa unakuta hawajui hapa ninapoingia yana urefu gani. Usafiri kama bodaboda ambao vile vya maringi matatu labda ndio unaweza kuambiwa kuwapeleka kwa pamoja upande wa shule au upande wa chuoni vile vile. Kwa usafiri mwingine inakuwa ni kikwazo, kama baskeli itakuwa ni kikwazo au pikipiki ya kawaida inakuwa ni kikwazo.
Tupatiwe voice recorder ambazo mwalimu atakuwa anafundisha, sisi tuna rekodi, tukifika tutakuwa tunafanya revision. Lakini pia tupatiwe madictionary yaliyokwisha tafsiriwa kwa lugha zetu. Pia tupatiwe na hata kwa upande wa chuoni pia tupatiwe angalau misahafu ya breli tuwe tunasoma na kuhifadhi, kwa sababu sisi tunasoma skuli, tunasoma pia na chuoni. Kwa maana hiyo watupatie hivyo, nadhani changamoto zitakuwa kwa upande wetu zimeondoka kwa kiasi kikubwa.
Ni kuhusiana na familia ya watoto 9 ambao watano kati yao wana ulemavu wa kutokuona. Ni tatizo ambalo wengine wao wamezaliwa wakiwa nalo na ambalo wanadumu nalo mpaka hivi sasa, licha ya kuwa wamefanyiwa matibabu mbalimbali, lakini hali inaonekana si shwari kama ulivyowasikia hapo awali. Lakini kitu kikubwa ni kwamba watu hawa wanahitaji msaada mkubwa sana, na msaada huo ni katika swala zima la elimu na maisha kwa ujumla. Katika swala la elimu wanahitaji msaada kwa sababu wanahitaji pia vitabu ambavyo vina herufi maalum kama vile vinajulikana kama nukta nundu. Hivyo ndivyo ambavyo wanavihitaji. Lakini kwa upande wa madrasa, watoto hawa pia wako vizuri katika swala zima la madrasa. Nako wanahitaji msaada kwa ajili ya kupata majuzuu au masafu ambazo zitakuwa na zile herufi za nukta nundu, kwa maana wao hawaoni na hawawezi kutumia masafu kama wanazotumia wewe. Kwa hiyo kuna haja ya watoto hawa kuweza kupatiwa masafu ambazo zitakuwa na muundo wa herufi nundu. Kutoka hapa maeneo ya Mgeni Haji, mimi ni Sauti Byego wa KTV